Nini ndani ya mwezi wa Shaaban, nikiwa naye Ustadh Muhsin hapa kutoka Mombasa ndani ya idhaa iliyo tofauti 95.0 FM. Ni kipindi spesheli, najua kuna mashabiki wa kipindi cha Kikoto mtakuwa mnaipata katika muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo msende mbali. Ustadh atakuwa anamalizia dakika 10 hivi katika yale yaliyomo ndani ya mwezi wa Shaaban, kisha na wewe tutakupa ruhusa na fursa ya kuweza kutupigia simu 0727444454 ama 0738648881 kama kuna lolote ambalo wataka kujua kuhusiana na mwezi wa Shaaban, unaweza ukapata fursa ya kumuuliza Ustadh. Naam Ustadh, tuendelee.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Kama tulivyotanguliza mwanzo kutoa maelezo mbalimbali kuhusu masala yanayofungamana na kufunga mwezi huu wa Shaaban, na tulikuwa tumefikia katika masala ya raf'ul a'mal, kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo yananyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa tumalize kwa haraka haraka ili tusimnyime msikilizaji wetu faida. Katika jumla ya mambo ambayo yanapatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban ni jambo linalojulikana kama as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huu ni mwezi wa kumswalia Mtume, na ni mwezi wa kumswalia Mtume kwa wingi.
Naam.
Taban muda wote anaswaliwa. Alhamisi Mtume amefunza usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa aswaliwe, na mchana wa Ijumaa aswaliwe kwa wingi.
Naam.
Lakini sasa tunapokuja katika Shaaban ndio tutakaniwa tuzidishe ile kasi yetu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Na hii ni kwa sababu wanazuoni wanatuambia ile aya ile, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wanasema ile aya imeteremshwa wa Shaaban,
Ala.
imeteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban, Suratul Ahzab aya 56, wakati Mwenyezi Mungu akiwaamrisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alikuwa yuwapa amri hiyo ndani ya mwezi wa Shaaban.
Wa Shaaban. Naam.
Sasa ikiwa ndani ya mwezi wa Shaaban ndio Mwenyezi Mungu aliileta hii amri, kwa nini mtume asiswalie sana?
Kweli.
Kwa nini iwe mtu yuwapunguza katika kumswalia na ule wakati wake umefika? Angalia Rabiul Awwal ikiingia, kwa hakika kabisa mawalid huwa mengi.
Sana.
Sio kuwa wakati mwingine hakuna mawalid. Maulidi ziko kila wakati mwaka mzima, hata kesho kuna wapi?
Hata kesho tuna maulidi. Twende Githurai.
Allahumma salli wa sallim alayhi, maulidi ya ufunguzi wa ndio.
Githurai 45.
Umeona mawalidi yako kila siku, mawalidi yako kila wakati, lakini inapofika Rabiul Awwal, hapo ndio inakuwa penyewe. Kwa nini Rabiul Awwal maulidi ziwe nyingi? Kwa sababu ndio wakati wake sasa ule ambao mtume amezaliwa.
Amezaliwa. Naam.
Na ikiwa tumelitambua hilo la Rabiul Awwal, ule ndio wakati wake, ndio maana maulid ziko nyingi, basi na tutambue na swala ya mtume kwamba hapa sasa Shaaban ndio wakati wake, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii imeteremka ndani ya mwezi wa Shaaban.
Yusalluna wa Shaaban.
Na ndio maana baadhi ya wanazuoni walikuwa wakisema kama alivyonukuu al-Imam al-Qastallani, anasema bi anna shahra Shaaban, huu mwezi wa Shaaban, shahru salati alayhi, ni mwezi wa kumswalia nani?
Mtume Muhammad sallallahu
Mtume. Lianna ayata salah, kwa sababu ile aya ya kumswalia, yani inna Allaha wa malaikatahu nazalat fihi, iliteremka ndani ya mwezi wa Shaaban. Na kuna faida hapa tumpe msikilizaji wetu, na faida hii ni muhimu sana kwa sababu baadhi yetu huwa tunaghafilika nayo.
Wakati tunapomswalia Bwana Mtume tukumbuke kwamba aya imetuelekeza mambo mawili.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Imetuambia sallu alayhi, kisha ikatuambia wasallimu taslima.
Taslima.
Hapa kwenye wasallimu taslima, hapa ni mahali ambapo baadhi yetu huwa tunaghafilika napo. Hata al-Imam al-Ghazali ameeleza katika kitabu chake Ihya'u Ulumiddin, amenukuu kutoka kwa baadhi ya wanazuoni waliopita wakisema, hao wanazuoni, mmoja anasema kuntu aktubu alhadith, mimi nilikuwa nikiandika hadithi za Mtume, wala wa usalli ala nabii fihi, na ikifika mahali kitabu jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam namswalia, wala usallim, lakini simsalimii.
Simsalimi.
Umeona, anamswalia tu Mtume. Anasema faraaitu nabiyya fi manam, nikamuota Mtume wakati nimelala. Faqal, Mtume akamwambia, haya si maneno yetu, ni al-Imam al-Ghazali ndio aliyonukuu katika Ihya Ulumuddin, kunukuu kwa baadhi ya wanazuoni wengine waliopita. Wakamuota Mtume, Mtume akamwambia yule anaandika hizo hadithi, akamwambia ama tutimmu salata alayya fi kitabik, wewe katika kitabu chako hautimizi kuniswalia mbona? Yani waniswalia lakini hunisalimii, na aya imesema sallu alayhi wasallimu taslima, wewe mbona unisalimii?
Jamii wasallimu taslima.
Anasema fama katabtu ba'da dhalik illa sallaitu wa sallamt, kuanzia hapo sikuwa nikiandika hadithi isipokuwa nitamswalia Mtume na nikamsalimia.
Na kumsalimia.
Jambo la kumsalimia Mtume ni kubwa sana. Kwenye swala ndilo tunalolifanya, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo zito sana. Muislamu atakaniwa awe na muda wa kumsalimia Mtume tu, yani akiketi au akisema assalamu alayka ya Rasulullah, ama achanganye zote, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalam, kwa sababu jambo la salamu baadhi huwa kidogo wanaghafilika nalo. Na baadhi ya wanazuoni wameongeza faida, wanasema yoyote ambaye yamswalia Mtume wakati akizisoma hadithi, yustahabbu liqari'i alhadithi wa ghairihi mimma fi ma'nah, yoyote anayesoma hadithi za Mtume au mwingine yoyote, ikiwa yuko hapo yasikiza, yeye ndo anayesomeshwa, idha dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule anayesoma hadithi akimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yarfaa sautahu bisalati alayhi wataslim, anyanyue sauti. Hadithi ilikuwa inaisoma pengine polepole, inna Allaha yuhibbu al-utasa, lakini akifika pale mahali Mtume amemtaja, amswalie tena kwa nguvu na amsalimie kwa sauti. Anasema wala yubalighu fi raf'i mubalaghatan fahisha, lakini asiinue sauti sana mpaka ikawa sasa inaleta kama maudhi, inaleta tashwishi na kera, yani ni kama imekuwa kama kitu cha machezo.
Maudhi.
Asifikie hapo, lakini anyanyue sauti yake. Maneno haya yamepokewa kwamba al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ndiye aliyeyasema.
Naam.
Kwa ajili hiyo kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo makubwa. Thawabu zake zajulikana, thawabu zake zafahamika. Ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe mara 100.
Mara 100.
Ukimswalia moja atakuswalia 10.
10.
Ukimswalia 10 utaswaliwa 100.
Swali ya 100.
Na thawabu kama hizi zinajulikana, haina haja kuzielezea hapa. Lakini kikubwa zaidi ambacho chapatikaniwa katika salatu ala nabii ni kwamba Muislamu yafutiwa dhambi, Muislamu yaondoshewa hamu, yaondolewa kero, stress.
Naam.
Umeona? Na tuko katika dunia ya stress, dhiki.
Ya stress.
Hata ukiwa pale barabarani mwenyewe na shughuli zako, lakini ile jam pia inakupa dhiki ndani ya moyo.
Dhiki.
Hii as-salatu ala nabii itatuondolea zote hizi. Yaani hata ukiwa mahali watu wako kwenye dhiki, matatizo, wewe uko barabara, kumbe ni kwa sababu amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yanajulikana. Hadithi yake ni ile hadithi ya Sayyidina Ubay bin Ka'b ambayo ni hadithi sahihi. Mtume aliposema utaondoshewa hamu zako na utasamehewa madhambi yako. Kwa hiyo jambo la kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo zito.
Na siku zote anayekutendea wema tumefundishwa na sisi pia tumtendee wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Sasa mtume huyu aliokuja kututendea wema akatutoa tusikojulikana huko, akatuweka hapa, tumekuwa binadamu, watu wastaarabu, wenye dini na kadhalika, tumjua Mwenyezi Mungu. Huu wema aliotufanyia sisi tutamlipa nini? Hatuna cha kumlipa, kumswalia tu.
Kumswalia.
Na kumswalia kwenyewe huwa si sisi, huwa tunamwambia Mungu sisi hatuwezi. Huyu bwana wema aliotufanyia ni mkubwa sana. Sasa wewe ya Rabbi ndio unayejua cheo chake, mswalie.
Ewe.
Ndio maana tumwambia Allahumma salli wa sallim alayhi, ya Rabbi mswalie wewe.
Le.
Kwa hiyo ile kazi huwa pia thawabu tupewa sisi, lakini tuliompa kuifanya tumemuomba Mwenyezi Mungu aifanye kazi kwa mtume.
Ni Mwenyezi.
Na haya ndio maneno ambayo alikuwa akielezea Al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam. Al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam katika maneno aliyoeleza, yani tukielezea tu kwa Kiswahili bila kunukuu Kiarabu tufupishe wakati, ni kwamba sisi tulipokuwa hatuna ile uwezo wa kumswalia mtume tukampa haki yake kisawasawa, ndio pale tulimwambia Mwenyezi Mungu alifanye jambo hilo kwa niaba yetu, kwa sababu sisi hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa niaba yetu.
Tumalizie jambo moja la mwisho kwa dakika kama mbili zikizidi tatu. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kusoma Qur'an. Yani Muislamu azidishe kusoma Qur'ani katika mwezi huu, kwa sababu kwanza Qur'ani ina fadhila kubwa. At-ta'abbudu bitilawatihi inajulikana. Ukisoma Qur'ani ni ibada, kila harufu kwa thawabu 10, kila harufu kwa thawabu 10, mpaka Mtume akasema alif lam mim, mtu huwa amepata thawabu 30, kwa sababu alif 10, lam 10 na mim 10.
Yeah.
Haya yanafahamika, Qur'ani ina ubora huu na ule, na Qur'ani inashufaia watu wake siku ya Kiyama. Wale waliokuwa wakisoma Qur'an watakwenda kushufaiwa. Lakini pia huu mwezi wa Shaaban, wanazuoni wamehimiza Qur'ani isomwe kwa wingi, na hiyo tunaweza tukaitia katika yale maneno tuliyosema, inakuwa ni kama practice ya kusoma Ramadhani, kwa sababu kuteremshwa imeteremshwa Ramadhani, hilo hakuna ambaye ana wasiwasi nalo.
Kwa wingi. Ya Ramadhani.
Umeona, likulli shahrin rabi'un wa rabi'ul Qur'ani shahru Ramadhan, kila kitu kina msimu.
Shahru Ramadhani.
Msimu wa kusoma Qur'ani uliko wingi ni mwezi wa Ramadhani, lakini hapa Shaaban ni lazima isomwe ndio mtu awe na ile nini kusoma baadaye hamu, la sivyo mtu hatopata hata juzuu moja, hatopata.
Mwezi wa Ramadhani. Na ile hamu ya kusoma Ramadhani.
Atakuwa yatafuta muda wa kusoma hapati, kwa sababu huko nyuma hakujifundisha kuweka muda wala hakujifundisha kitu chochote. Nafikiri haya masala tuliyotaja kama manne hivi, kuanzia lile la kwanza mpaka hapa mwisho, nafikiri itakuwa imefungukia msikilizaji wetu kwamba Shaaban ni mwezi ambao kwamba ni mwezi mkubwa, kuanzia kwenye kubadilishwa kibla, kuanzia tukaja jambo la pili kupandishwa matendo kwa Mwenyezi Mungu, tukamalizia na jambo la tatu la kumswalia Mtume, kadhalika na jambo la kusoma Qur'an.
Naam.
Haya ni mambo mazito sana. Natumai insha Allah Taala itakuwa tumejaribu katika kujihusia nafsi zetu na yule msikilizaji wetu pale nje, tujitahidi masala haya tusiache inshallah.
Inshallah. Sheikh Muhsin, Mungu akuzidishie kheri.
Amin, sote inshallah. Amin.
Msikilizaji, dakika zinabaki kama 10 na kupa wewe hizi uweze kuziuliza maswali. 0727444454, 0738648881, nipigie simu muulize ustadh maswali. Pia unaweza kutuma ujumbe, naona kuna jumbe ambazo tayari zishaingia. Anasema mpe salamu Ustadh Muhsin, nimemsikia sana katika maeneo ya Bamburi. Kweli lakini hajasema jina lake.
Kweli ya salam.
Kwa hivyo amekupata Bamburi, mimi sijakupata ni wapi. Ujumbe mwingine wake hapa anaitwa nani? Anaitwa Razik Shaban, anasema shekhe, hebu tufafanulie kuhusiana na bid'a ya nisfu Shaaban. Wewe msimamo wako upi kuhusiana na swala hilo?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nafikiri kulingana na swali la muulizaji, msimamo wake yeye ashautoa
Yeah, kama alivyouliza.
kama alivyouliza, na ameuliza hilo swali kutaka kujua msimamo wetu, na bila shaka kulingana na swali lake hatokubaliana na msimamo wetu, ashatoa hukumu tayari.
Maana shatoa hukumu kabla ya kupata majibu.
Na ni mtu tayari yeye ashaelewa, kama alivyosema kuhusiana na bid'a ya nisfu Shaaban. Hiyo iko wazi kwamba tukishampatia jibu letu atalikataa, kwa sababu ataliona liko tofauti na jibu lake, lakini kwa sababu ameuliza tutamjibu. Kwetu sisi nisfu Shaaban si bid'a. Kwetu sisi nisfu Shaaban ni jambo ambalo kwamba latakikana liwepo, latakikaniwa lifanyike, latakikaniwa lihimizwe na lifunzwe. Na sitorefusha maneno yangu sana katika hili kwa sababu wakati wake inshallah utakuja, niko na kipindi kamili ambacho nitakifanya cha masala hayo. Kwa hiyo kwa ufupi tu, ametaka kujua msimamo wetu. Msimamo wetu ni huo. Kwetu sisi masala ya nisfu Shaaban si bid'a. Masala ya nisfu Shaaban kwetu sisi ni katika kutukuza mambo ya dini ya Uislamu, kukuza roho za maanawiyati ya Uislamu, watoto wafahamu. Ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika mambo ambayo yatakaniwa yafanywe, yahimizwe, yaendelee. Kwa hiyo nafikiri itakuwa anaojua msimamo wetu, tumuomba inshallah na yeye awe na msimamo kama wetu inshallah.
Na Ustadh Muhammad amezungumza pia masala ya nisfu Shaaban na ametaja hadithi takriban 30 akisema ni hadithi sahihi kuhusiana na nisfu Shaaban, akazifuatilia.
Ya salam, ya salam, arudi akazifuatilie inshallah. Mungu atuongoze sote.
Kuna mwingine anaitwa Khadija hapa anauliza, je, naruhusiwa kufunga kulipia zile saumu ambazo nimekosa katika mwezi wa Ramadhan katika nusu ya mwisho ya Shaaban?
Katika masala ya kulipa swaumu, haya bila shaka hayawezi kufungiwa kwa sababu madeni lazima yalipwe, na huu ndio wakati wa kumaliza kulipa madeni.
Madeni.
Hata Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokewa akisema, kana yakunu alayya somo min Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Mimi wakati mwingine ninakuwa na madeni ya Ramadhan, na mwanamke kuwa na deni la Ramadhan ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Sasa anasema muda wote huo nakosa kulipa. Sio kwamba hafanyi matendo mema, lakini ukaribu wa mtume kwake pia unaweza ukawa ni mmoja wa sababu za kwamba anamtumikia mtume sana na ni mume wake na ndio kipenzi chake. Anasema nakosa kulipa mpaka inapoingia Shaaban, ndio ninafanya haraka ili isiambatane na Ramadhani, hukumu yake ikabadilika.
Shaaban. Okay.
Kwa hiyo hata kama ishapita ile nusu, kama ni deni lilipwe, lisiachwe, ili kusudi mtu aingie Ramadhani ikiwa hana deni lolote, yuko msafi kabisa.
Sawa. Okay. IQRAFM, hello.
Salamu alaikum Said.
Wa alaikum salam.
Abu Huraira Githua. Kwanza napongeza kipindi, alafu naomba kumuuliza, nikianza kufunga huu mwezi wa Shabani nitalaza nia ama huu mwezi haunaga nia?
Okay. Haya. Alaikum salam.
Waalaikum salam. Tumemuelewa kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Masala ya tabyitu nia, nia kuilaza usiku ili ukiamka siku ya pili iwe tayari wewe uko tayari kuendelea na somo. Masala haya ni muhimu na ni masala ambayo yatakaniwa pia yakumbushwe kwa jamii. Nia ni kitu muhimu katika ibada. Ibada yoyote iliyokosa nia haiwezi kusihi, kwa sababu Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat. Kwa ufupi, amali zote hizi zazingatiwa nia. Nia yako ilikuwa vipi? Sasa kwa kiasi cha nia ndivyo mtu atakavyolipwa.
Naam.
Nia ikiwa nzuri, basi na lile jambo liko na uwezekano mkubwa ni nzuri. Nia ikiwa mbaya, jambo nalo liko na uwezekano mkubwa liwe baya, likakosa kufaulu. Sasa katika masala ya mwezi wa Ramadhani, sisi huwa tunahimiza kwamba mtu lazima ailaze ile nia kuanzia usiku mpaka usubuhi. Taban katika swala ya sunna jambo hili huwa si lazima, tabyitu nia si lazima, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba amewahi kuamka asubuhi akapita nyumba za wake zake kuuliza kuna chochote hapa, yani kuna chai hapa, kuna kitu ya pale, kuna chochote, hakuna kitu. Yamaliza mpaka zote zimeisha, hakuna kitu, akubaya mpaka lala jikoni.
Mkubaya.
Mtume asema idhan ana saim, hapo kwa kuwa nimepita kote hakuna kitu, basi mimi acha nimalize siku kwa swala.
Akanuia hapo hapo kufunga.
Bimaana hakuwa amelala na ile nia, lakini ilipokuwa siku haijakaa vizuri na bado muda unakubali mtu kutia nia saumu, basi Mtume akaendelea na saumu, ambapo hiyo inatujulisha wazi kwamba ikiwa saumu basi si lazima kuilaza ile nia.
Ni. Okay.
Mtu anaweza akalala, hakuwa amelala na nia saumu, akiamka asubuhi akaangalia, wacha tu nifunge, na akaendelea na somo yake, ikiwa bado ule muda kabla zawali, yani kabla kufika jua kupinduka saa 4 kurudi nyuma, hapo anaweza kutia nia kuendelea na masaumu.
Na.
Kwa hiyo Ramadhani ilaze saumu za sunna lazima tie, lakini sio lazima kuilaza.
Kuilaza.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Najua wengi bado wana nafasi, lakini kuna kipindi kinakuja cha Kikoto. Tutazidi kuendelea na kipindi hicho. Ustadh, nasaha yako ya mwisho katika mwezi huu wa Shaaban tunapoelekea Ramadhani.
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha yangu kwanza.
Naomba nichukue simu hii, amepiga sana huyu.
Naam, naam, naam. Sawa sawa sawa.
IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mwanzo kabisa napongeza kipindi. La pili, nataka kuuliza swali langu ambalo liko kinyume na ije ya mada. Swali langu ni kwamba mwanamke yote ambaye ni Muislamu ama asiye Muislamu anaruhusiwa kufunga ile uzazi, ile anaona unapoanza pengine anazuia kupata watoto, anameza ile zile vitu ama anaenda kule kwa daktari ya timu anafungwa uzazi kama anawekwa coil ile kuzuia ule uzazi. Je, katika Kiislamu inaruhusiwa ama asiye Muislamu?
Okay. Nafikiri wako nje kabisa ya mada.
Naam.
Kufunga uzazi, hukumu yake.
Kufunga uzazi. Na mimi nilikuwa nataka baada ya kwamba ameshasema kwa njia ya mada, ilikuwa nataka tumuombe swali hili alilete wakati mwingine, ama tumpe namba zetu awasiliane na sisi, lakini ningeliomba tuliweke kando. Inshallah pia anaweza kupiga simu katika vipindi vingine, atapata jibu lake inshallah.
Katika vipindi ambavyo vinakuja. Inshallah, inshallah.
Turudi pale katika wasia wetu, tumalize kipindi chetu. Kwa hakika tuelekea katika masiku makubwa. Pengine leo itakuwa ni siku ya mwisho ya Rajab, kuanzia kesho tuko Shaaban, na Shaaban na Ramadhan hawa ni watu wawili watu wanaofuatana, tutakaniwa tujue namna ya kuwatukuza.
Naam.
Basi wasia wangu kwangu mimi na kwako wewe na kwa msikilizaji wetu popote alipo ni kwamba tujitahidini katika kutenda matendo mema, tusafisheni nyoyo zetu, tuelewane, tuondoe ugomvi, turudishe undugu wetu mzuri, ili tuingie katika mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan katika wale ambao hawana chuki wala hawana ugomvi, tukiomba msamaha tusamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana USTADH Muhsin.
Naam,
Na tunakukaribisha tena jiji hili.
inshallah.
Najua hili jiji haulipendi Sheikh. Lakini tunakukaribisha tena.
Mimi jiji nalipenda, lakini jiji lenyewe ndo halinipendi.
Alikupendi. Kwa hivyo inshallah tunaomba kwa baraka za mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab umekuwa ndani ya miezi miwili mitukufu, na Ramadhani pia tunaomba kupata nafasi auje inshallah.
Naam. Allahumma amin.
Mimi naitwa Nur Said, tumechukua kidogo nafasi ya Kikoto, lakini watakuwa wanaingia hewani kuanzia sasa hadi tutakapokutana tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيبنا به رسولنا.